Sasa kwa mimi nikaona tu hapa bora tu niache nisije nikafungwa mimi. Kwa hiyo nikawa nimeondoka zangu pale. Sasa siri ambazo zilikuwepo pale tuliambiwa hivi, ikitokea majambazi wamekuja, wanataka kuchukua pesa, msiwakataze, wapeni, ila hawezi kuvuka nazo kwenye uwanja. Wataona simba. Hey, wametawala uwanja mzima, hawaendi, labda aje mwenye power zaidi ya ule ulinzi uliowekwa pale, kwa sababu tajiri mwenyewe ni mafia. Tunaweza tukapigwa simu, kwa sababu huwaga napitaga kufanya survey kwenye vituo kukagua. Sheli zilikuwa zina sheria kali sana. Sasa ikionekana kwamba amepita sehemu fulani, watu wanatoa taarifa, oya fulani amepita, kuweni makini, inaonekana anakuja huko. Bosi ni mbali, unaambiwa sehemu ambayo ni mbali kabisa. Kimfano labda uchukulie wapi, sehemu ya kwenda nusu saa, nusu saa ni ndogo, sehemu ya kwenda masaa mawili, jamaa ameonekana na ni sura yake ni yeye, yuko kwenye gari, mnapigiwa simu kuloa, kama kuna mazingira ni machafu, fanyeni usafi, huyu mshikaji anaonekana leo amepita na moto hapa, asije kaibuka huko. Mameneja wanaambiana. Sasa meneja akiambiwa, hata kama alikuwa yuko kazini, na yeye mwenyewe wanazururaga tu mitaani huko, akishaambiwa anarudi sheri faster. Oh ya mwanangu, mazingira toa uchafu, fagia, kwa sababu bosi ni msafi, hataki uchafu. Akifika tu anagusa mazingira, akiona tu vumbi, meneja ndio kazi yake, anapigishwa ile, anaonekana yeye ni mzembe. Kwa hiyo tunasafisha lile canopy, tunafanya usafi chooni, hivyo panakuwa pasafi. Kama kuna maoili, mafuta yamemwagika, tunapiga usafi. Sasa unaweza ukapewa taarifa kama hiyo, yaani kile kitendo simu inakatwa, gari hii hapa
Imefika.
imeshafika, mtu kapaki, afu pap anashuka, afu anaanzia kwenye pancha kule kukagua. Hii kiumbe hii, huyu sio mtu mzuri huyu jamaa. Na historia yake alikuwa ni mpigaji jambazi mkubwa. Alikuwa ni jambazi mkubwa sana. Pesa yake ikichukuliwa kwenye sheli, anaifuata, anajua ilipoenda, anairudisha.
Jambazi anairudisha.
Huyo bosi anaifuata hela yake na hela inarudi. Hatari. Hatari sana huyu jamaa, alikuwa ni mafia hatari. Sasa tulikuwa tunampiga mafia. Tunamuibia mafia.
Mafia anapigwa.
Unamuibia mtu ambaye hujui hela yake imetoka wapi. Sisi katika mazingira ya kuzipiga, mimi naona napiga natoka nazo. Napiga natoka nazo. Napiga natoka nazo. Ila tunaambiwa kwamba jambazi akija hawezi kutoka na hii hela hapa. Nadhani labda kuna kiwango. Akasema onyesheni safe. Sasa kuna li safe lile. Kuna hela za supermarket, kuna hela za petroli. Ni hela nyingi. Kwa hela hii inaenda benki kila siku zinaingia, zinapelekwa milioni 200, milioni 300. Na hizo pesa zimechanganyika na euro, dola, zimefungwa matita matita. Sasa anatuambia majambazi wakija waonyesheni pesa zilipo. Pale ndipo wanaponasiwa pale. Wakienda pale kuna viumbe viko pale. Tuliambiwa wananaswa, wanashikwa, wanakutwa wako pale. Sasa hayo ndio masharti ambayo tulikuwa tumepewa. Na hata meneja muda wa kuingia kuhesabu pesa amepewa muda maalum, kuna muda haruhusiwi kuingia. Akiingia yeye pesa zimeshahesabiwa, zimeshakaguliwa. Kwa hiyo yeye anawekewa tu mzigo hapo, chukua pesa peleka benki. Wanaohesabu hajawaona wanaohesabu hizo pesa. Kwa hiyo ikawa ni moja ambayo hata tukiwa kwenye video vyetu tunalewa, aisee, wanahesabu zile pesa ni wakina nani? Kwa hiyo inaonekana pale kulikuwa kuna misukule, kuna viumbe ambao ndio vinafanya ile kazi pale. Watu ambao wanafanya kazi kwa matajiri wengi wanajuaga siri nyingi sana. Kuna watu ambao wanafanya biashara ndani, duka likishafungwa kuna viumbe ambao wanakuwa kule ndani wanafuta vumbi. Ukija unakuta kila kitu usafi umefanywa, kazi yako ni kufungua duka na kuanza kuuza. Utajiri ni siri. Usipokuwa na siri huwezi kuwa tajiri hata siku moja. Na maisha hayanaga bahati nasibu. Maisha ni kufuata kanuni. Maisha ni nguvu, nguvu ya kiroho, sio ya kula ugali kunyanyua vyuma. Nguvu ya kiroho, yani uwe na nguvu ya shetani au ya Mungu ndio unaweza ukamiliki. Ukamiliki tu pesa wewe, hakuna mdhamini wa hiyo pesa wewe, yani dunia haiwezi kukuruhusu hata siku moja. Zitakusumbua zile pesa, zinaweza zikakuua. Lazima nyuma ya pesa yako awepo kiumbe. Kiumbe nani sasa ambaye yuko nyuma ya utajiri wako, ili akulinde na safari yako, akulinde na wachawi watakao kuja kuwa wanakuja wanataka kuchukua hela yako. Kwa hiyo hiyo ndio siri ambayo iko kwenye hao masheli. Na marafiki zangu wengi walikuwa wanashindwa kupiga kwa sababu wakipiga wanashindwa kutoka na zile pesa pale. Kwa hiyo ni story kama hizo ambazo tulikuwa tunakutana nazo. Kwa mimi ndio nimeacha, nimeenda zangu Dar es Salaam. Nikaanza nikafungua biashara yangu kwa sababu mimi nilikuwa ndo mgeni kwenye biashara.
Nia yangu sio kukaa kwenye ile supermarket.
Gongo la Mboto sehemu gani ulipofungua hiyo mini supermarket?
Town kabisa pale, yani pale center kabisa, mwisho wa gari. Gari zinageukia pale. Ndio hapo hapo nilikuwa nimepata frame maeneo hayo hapo. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanashangaa mimi dogo, biashara yangu ile
Mwaka gani huo?
ilikuwa ni 2013. 2013 ndio nimeanza biashara pale January. Ndio nimefungua biashara pale Dar es Salaam. Washikaji wanakuja pale wakagundua kwamba huyu dogo ndo anamiliki mali. Alafu pale kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa ni mwanajeshi. Yule mama naye akawa amegundua ile mali ni ya kwangu. Kwa kutokana na umri ambao niko nao akani respect sana. Alafu akaniambia mimi najuaga machali wa Arusha waga ni watu ambao ni watafutaji. Kwa sana kazana utafanikiwa, utakuwa tajiri. Nika niko pale kufanya biashara. Sasa wakati nafanya biashara mimi nilikuwa sijawahi kufanya ile biashara. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye nipate experience kwamba bidhaa fulani inauzwaje, inatokaje, vinachukuliwaje dukani. Lengo langu nikiizoea ni ajiri mtu, alafu mimi nikafanya mambo yangu mengine, niache pale kwenye mikono ya mtu mwingine. Sasa nataka niwe pale mimi wa kwanza, ili iwe rahisi kumfuatilia ninayemweka ndani, ili akiniibia nigundue kama nimeibiwa. Japokuwa sio rahisi sana kazi ya duka kumgundua mtu amekuibia. Labda apige nyingi sana ndio unaweza kumjua, lakini si rahisi sana kumjua. Ni ngumu kujua kwa sababu vitu vinavyouzwa pale ni vingi. Ni vingi, ila tu atakuwa anakushusha. Ulikuwa upate faida labda ya 600,000, utakuwa unapata 500,000, kumbe halali yako ilikuwa ni 600,000. Kwa hiyo utajikuta upandi kwa haraka. Sasa wakati nafanya ile biashara, nakumbuka kabisa nilikuwa nalala pale, nilinunua kigodoro changu. Nikasema siwezi kupanga chumba, kwanza nijue biashara inaendaje. Nikawa nalala pale ofisini kwangu.
Nalala ofisini. Kuna hiyo mini supermarket.
Yeah. Lakini kitu ambacho nilikishangaa kwenye frame za ile sehemu zilikuwa frame kama 7. Lakini mtu niliyomkuta kwenye frame pale, na ni town, ni mtu mmoja tu ambaye yuko pale na duka lake anauza sana mpaka watu wanapanga foleni. Kuna maduka yako kwa majirani, mtu yuko radhi achelewe kwenda nyumbani, lakini anunue bidhaa kwenye lile duka pale. Kwenye hizo frame hizo hizo ndio mimi nikafika nikaona frame nimepelekwa na dalali, nikaichukua frame, kichwa kichwa sijui historia pale. Jamaa, biashara naanza, nikawa naanza kwa ucheshi sana, nikaanza kuuza. Kwa siku ya kwanza kabisa niliuza 300,000. Siku ya pili naenda 400,000. Kadri siku zinavyozidi kwenda nikawa nauza, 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 nauza. Ghafla sasa katikati ya mwezi kama umepita hivi, nishatengeneza wateja kibao. Starehe zote nimeweka pembeni. Nakomaa na pesa, natafuta hela. Wakati huo nina mwanamke ambaye nimemwacha Arusha, ana mtoto wangu nimempa mimba. Wakati mimi naondoka Arusha, huyo mtoto amezaliwa tu ni mchanga, nimemuona tu hivi. Alafu nikawa nimetoka, nimeenda kutafuta maisha. Akili yangu inaniambia kwamba nitakapopata maisha nitakuja kumchukua huyu mwanamke na mtoto wangu tuje tuishi. Nikiamini nitarudi nikiwa salama na pesa. Sikujua safari yangu mbele na kusubiriwa na kitu gani. Kwa sababu maisha ya mwanadamu tunajua tunapotoka, tunapoenda ni fumbo. Watu wengi sana wanapanga ratiba nyingi, lakini hawajui mwisho wao utaishia vipi. Kwa huaga kesho anaijua Mungu, ni fumbo. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukawa na imani sana kwa sababu ya kesho. Kwa sababu mimi nilikuwa nimejiwekea ratiba nyingi. Sikujua kwamba kuna viumbe wananisubiria kesho. Sikujua kwamba kuna balaa inanisubiria kesho. Sikujua kwamba siku moja naweza kufanya matukio mpaka nikajiogopa mimi mwenyewe. Unajua unaweza kufanya tukio mpaka wewe mwenyewe ukawa kwenye chumba unajiogopa, hivi mimi ni nani? Kwa sababu mimi si huyu. Ndio mimi nifikia kwenye hivyo viwango. Yaani kadri maisha yanavyozidi kunipandisha kwenye viwango fulani, naenda kwenye viwango vya kumwacha Mungu kwa hatua ndefu. Hata kurudi kwake inakuwa ni ngumu. Kwa sababu nimeshakuwa na pesa. Mungu nishamwacha siku nyingi na nishamsahau kwenye moyo wangu. Na bagiaga mimi ngwaga nimeokokaga. Nikaona namjuaga Mungu. Nikikutana na mtu ambaye anasema yeye ni mpendwa, anamjua Mungu, yaani huyo mtu mimi ninamwacha. Ninamwacha na stori zake. Sitaki kabisa nishawishi kuhusu mambo ya Mungu. Kwa maana imani yangu ilikuwa imeshajeruhiwa. Na wako watu wengi sana ambao wamepata majeraha ya imani. Wakajaribu kuona kwamba kila mtu, kila nyumba ya ibada iko vile. Wanafanya kwamba ndio sababu ya kwamba mimi sitakaga niende kwa Mungu kwa sababu nilifanywaga kitu kibaya kwenye imani. Hapana. Kuna mtu mbaya na pia kuna mtu mzuri. Kama kuna mtu mwongo, mkweli yupo. Siku zote iko hivyo.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa na ile roho ya kwamba mimi siwezi kumwamini mtu ambaye anaitwa kwa msaada. Unaweza ukawa unakuja lakini ukataa kwa sababu nilishajiwekea mipaka kama hakuna mtumishi wa Mungu ambaye naweza nikamsikiliza. Kwa hiyo labda aje mtu wa upande mwingine, kwa sababu mimi nikawa sijai kuwa mshirikina. Nimepata mali, mali ndio zinaanza kuniingiza kwenye ushirikina. Kwa sababu wakati wa biashara pale nikawa naanza kuona maruerue. Usiku nikiwa nimelala, naweza nikasikia vitu vinatembea kwenye mashelf. Nikicheki hivi naona panya, mapanya makubwa yamezagaa kwenye mashelfu. Wale panya wakija wanakula biskuti, wanakula mikate, wanakula scones zile. Alafu akimaliza wanaenda kutoboa juisi wanakunywa, wanatoboa maji wanakunywa. Alafu hadi juisi wanakunywa.
Hadi juisi
Kwa wale paka wanajua wanachokifanya. Nakimbizana na panya pale. Wanakimbia wakipanda juu, wakishagusa lile singboard, kuna mazingira ambayo yanajitokeza pale ambapo ukimsimulia mwanadamu hawezi kukuelewa. Wanapotea. Sasa panya anapoteaje? Hakuna shimo. Panya ni panyabuku. Wameshiba, wamenenepa, wamejaa, wameshiba.
wakubwa,
Wakubwa. Biashara ikaanza kuwa na upinzani. Siku moja nikauliza, mbona hizi frame hazichukuliwi na watu? Kaja tu dogo mmoja pale akachukua frame akaweka mambo ya umeme, M-Pesa akawa ameweka pale. Akawa best yangu. Wale ni watu ambao sasa kuna watu wakawa wanatuambia bwana hizi frame bwana watu wanashindaga biashara, wanaondoka. Kuna frame ilikuwa kama ya 5 hivi. Tukaambiwa kwamba ile frame pale kuna mtu amefungia bidhaa zake pale kwa sababu alishindwa kulipa kodi. Kwa hiyo yuko mtaani anafanya biashara ya genge. Ana miezi kama mitatu hajafungua biashara yake. Siku hiyo sasa akawa amekuja kutoa mzigo. Atoe mzigo wake, aachie frame ya watu. Brother, mimi nilikuwa nimekaa nje pale nashuhudia kwa macho yangu. Jamaa amekuja, tulikuwa tumesalimiana pale, watu wenyeji wa pale, oh vipi umepotea? Ah bwana, nimekuja leo kuchukua mzigo wangu. Nimeona nimeshindwa kulipia frame na ameshia genge la nje sasa hivi nimepata kibanda cha nje. Kwa nilikuwa nafanya maandalizi. Si akaingia ndani, anaenda kutoa vitu. Brother, nashangaa tu mtu anaingia anatoka analia. Oya vipi mwanangu? Si nikaenda naangalia ndani hivi. Jomba. Hii, anatoa machupa tu. Vimiminika vimenywewa vyote. Hakuna juisi, hakuna maji. Maji zimenywewa. Biskuti zimeliwa. Mchele, magunia yamepukuswa yani. Yaani mchele umeliwa, unga umetafunwa, panya wamekula. Afu vitoto vya panya hivi kwenye maboksi ama biskuti. Akutana mifugo. Alilia sana. Design ya kwamba ni ushirikina. Mwenye nyumba ni Mpemba. Mwenye nyumba kila mke wake akijifungua mtoto anakufa. Kila mke wake akijifungua mtoto anakufa. Mimba 6 zimetafunwa zote.
Hizo frame zote ni zake.
Ni zake.
Huyu Mpemba anakaa hapo au anakaa sehemu nyingine?
Huyo Mpemba alikuwa yuko Msumbiji. Alikuwa yuko Msumbiji. Mimi wakati niko pale alikujaga mara moja tu. Akamwambia ndo mpangaji wangu mpya. Akaa kama vile anasubiria kama kuna habari nitampa. Kama zile changamoto ambazo naziona pale kama nitamhadisia. Lakini mimi sikumhadisia zile changamoto. Ila alikuwa ni kama ananipigisha vipi hapa unaponaje? Vitu kama hivyo hapo. Kaambia hamna shida. Tunakoma tunapambana. Ila inaonekana yule ana mandagu. Yale mapanya ni watu wale wanaoingia pale. Wanapokuwa wanakula ni watu wanajilisha wanaikula kwa sababu anafuga vile viumbe. Wanavaa maumbo ya panya. Tunaona ni katika macho ya kibinadamu. Binadamu tumefichwa mambo mengi sana. Unaweza ukatembea kwa kukutana na mbwa sio mbwa. Unaweza ukatembea kukutana na paka sio paka. Kunaweza kuwa kuna mende chumbani kwako, sebuleni kwako, unaona ni mende ya kawaida. Sio mende, brother. Wanasikiza mipango yako yote, simu zako unazoongea nazo ni mende, unamwona ni mende. Kumbe ile ni antena. Antena ambayo kuna mtu yuko kwenye chumba chake, kile unachokiongea anakipata kupitia kile kitu ambacho unakiona kinazunguka zunguka kwenye nyumba yako. Maisha yanahitaji ulinzi sana. Sasa mimi nikiwa niko pale, nikiona yale mazingira ni ajabu, nikaanza kuiogopa sana.
Gongo la Mboto hapo zinapogeuzia gari. Hizo frame kama kuna watu wako sasa hivi pale
Danger nakwambia.
wakae vizuri.
Ni danger. Sawa, ni danger. Mimi hapa nilivyokuwa nimeshafanya, hata kuna wajamaa mimi najua hapa kama watakuwa wanajua ninachokiongea. Hata yule mwanajeshi kama ni mtu wa mitandao nadhani atakuwa anajua, namkumbusha mbali, na kuna mengine hayajui, nadhani ndo anayasikia hapa.
Anaitwa nani? Tumsalimie mama.
Huyo mama jina lake nimemsahau, ila ni mwanajeshi wa Lugalo. Ni mwanamke. Sasa yule mama alichoniambia, Akananiambia, dogo, kuwa makini. Maisha yangu nikawa naenda hivyo. Sasa nikaanza ulevi. Kwa sababu losi ni kubwa, napata losi kubwa sana. Na drop ile biashara haijizai. Yaani mimi vitu vyangu, hela yangu ya akiba nilikuwa nimeitunza kwa ajili ya kazi zangu zingine, inamezwa na lile duka pale. Pesa inaingia, biashara inakuwa hatari. Yaani mimi naingiza tu mizigo. Nikienda kuemea kiwandani naweza nikawa na milioni 2. Nimebeba milioni 2. Naenda kuemea mzigo. Nikishafika nikizihesabu zile pesa nakuta zimekata kama 300,000, laki ngapi. Kwa hiyo nikajikuta napata losi za kutosha. Kwa hiyo mimi siku moja nikawa niko sehemu moja hivi. Ile sehemu ambayo nilikuwepo na nilikuwa nakunywa pombe. Akaja mjamaa mmoja hivi. Akaniambia, nilikuwa ninamjua yule jamaa, alikuwa anatumia jina la Kitale. Akaniambia hivi, Dani, mbona unakunywa pombe? Nikamwambia mimi nakunywa pombe kwa sababu nakutana mabaya sana kwenye biashara yangu. Hali ya biashara yangu sio nzuri kabisa. Nikaanza kumshirikisha changamoto zangu, lakini wakati huo hakuna ndugu yangu yoyote anayejua mimi napitia nini. Hata hivi ninavyosimulia ndugu zangu watanishangaa sana.
Historia wajui.
Vipi ambavyo nimekuwa na siri kubwa namna hii, ikiwa wale ndugu zangu ni damu yangu na wako daa wengi, hakuna mtu nilienda kumpigia magoti na kumshirikisha. Kwa nini sikuwafuata? Kwa sababu sisi hatukulelewa kwenye umoja. Kila mmoja alivyokuwa alienda kujitafutia peke yake maisha. Kwa mimi sina msaada kwa ndugu zangu. Nilitaka kusoma, hakuna aliyekuwa tayari kunisomesha, na wakati watu walikuwa na pesa. Walikuwa radhi kuwapa wanawake pesa. Kwa hiyo mimi wakati nakuwa nikawa na kisasi kwenye moyo wangu kwamba nitatafutaga maisha yangu, nitaanzishaga familia yangu mimi kama mimi. Ndugu nikawa nawatazama kwenye mtazamo kwamba hawa sio ndugu. Kwa hiyo mimi nikawekeza sana kwa watu baki. Kwa hiyo nafanya biashara zangu, kibaya ninachokutana nacho, yale mambo yalitakiwa mimi familia yangu ijue, lakini mimi sikuwa naiambia familia yangu. Mama yangu alikuwa akiwa na shida ananishirikisha, mwanangu napitia hapa na pale, mimi ni wa mwisho kwetu, tumezaliwa 6. Mama yangu namsaidia, namtumia pesa, namsaidia kwa sababu yeye ndo aliyenizaa. Lakini pia katika kukua mamangu pia amepita katika mazingira ambayo sio mazuri. Ndio maana nilikuwa natamani nikiwa nakula kitu kizuri nijue naye amekula nini ili nimpe ale. Babangu aliniacha nikiwa mdogo. Aliniacha nikiwa mdogo, alimtelekeza mama, hakunilea babangu. Sikupata upendo wa babangu. Wala hata mamangu pia sikupata upendo wake sana, hakukaa na mimi sana. Nilivyokuwa kuwa tu mkubwa mkubwa hivi darasa la 4, mama mkubwa akawa amekuja kunichukua kutoka Arusha akanipeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo mama mkubwa ndo akawa ananikuza ananilea. Kwa hata kwenye mikono mamangu sijakaa sana. Mama mkubwa pia akawa ananilea kibishi, kibabe. Mazingira magumu sana nikawa nimekutana nao pale. Nimesoma kwa shida, kwa napigwa sana, unaweza ukatumwa dukani, umetumwa maziwa, unajua da kuna zile kefu wanauza maziwa baridi na maziwa moto. Unaweza kaenda amenituma maziwa ya baridi. Najichanganya kwa sababu ya stress zile. Umetumwa kitu hiki, ukali ni mwingi, unajikuta umesahau kitu ulichotumwa. Nanunua maziwa ya moto brother, nikija akiagusa ni ya moto ananimwagia.
Kumwagia maziwa.
Ananimwagia, anaweza kana anapika ugali mwiko ni wa moto. Nimekosea hapo hapo ananichapa na mwiko. Mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana. Kwa hata kwa kuondoka kule nyumbani, mimi nyumbani da, niliondoka kwa kutoroka. Sikupewa nauli ya kuondoka da. Nilienda kwa rafiki zangu. Rafiki yangu mmoja anaishi Sinza Afrika sana pale. Kwa Palestina. Ukitoka kijiweni kwa mbele pale kwa Palestina. Ina rafiki yangu alikuwa anaishi pale. Bibi yake ndiye aliyenipaga nauli. Kama mimi nimechoka na mateso ya nyumbani kwetu. Akanipa nauli nikarudi zangu Arusha. Kurudi Arusha ndo nikaanza kukutana na mazingira kama hayo hapo, vitu vingi sana. Kwa sababu nikaanza kwa utafutaji wangu wa pesa nilianzia Arusha, sio da. Da nilikuwa kishule. Kwa hiyo maisha yangu akawa ndio yamesambaa hivyo. Kwa hiyo nikajiona niko peke yangu. Changamoto zangu siwezi kumshirikisha ndugu yangu yoyote yule. Wako da, wanafanya biashara zao, maisha yanaenda. Ni ndugu ambao wanampenda mtu kwa sababu ana pesa. Ndicho nilichogundua. Baada ya kugundua mimi nina pesa ndio wananipapatikia, wanaonyesha upendo. Wanakuja wananisalimia salimia, wananishirikisha shida zao. Ni mimi ninawasaidia, siachi kuwasaidia. Lakini moyo wangu unaniuma. Kwa nini mtu anakupenda kwa sababu ya kitu? Kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa sina fedha. Ukifika heshima haipo, natengwa. Na hata sasa ninavyoongea leo nimefilisika, sina hela. Hakuna mtu anayenitafuta. Kwa sababu kumbe nilikuwa wananifuata kwa sababu ya vitu nilivyokuwa navyo.
Shemeji, nakupenda, twende out, tunaenda, kwa sababu anajua pesa mimi ndo natoa. Akija kunisalimia hawezi kuondoka sijampa nauli. Kama ni vinywaji nitalipia mimi. Kwa hiyo bwana, mtu kuwa makini na watu. Watu si watu wazuri.
Kwa message iwafikie. Tuendelee sana story pale.
Sasa ikawa imeenda hivyo. Sasa brother kaniambia, wewe biashara ukiwa unakunywa pombe utafilisika haraka. Kwa hiyo cha kufanya, nikamwambia hapana, ninapata losi za hatari. Sasa nikamuonyesha madalili na ishara za yeye, akaambia mwanangu, ni ushirikina. Kama vipi tena nikupeleke sehemu. Mganga wa kwanza, kuna mganga wa kwanza nilienda kabla huyo jamaa hajanipeleka.
Ulienda kwa mganga? Alikupeleka huyo jamaa?
Kuna mganga wa kwanza, kuna mtu alinishauri nikaenda. Ilikuwa ni huko sehemu, kuna pita Gongo la Mboto unaenda huko mbele huko. Sio sehemu inaitwaje, sio Kimanzichana, sio wapi huko. Tuka tumeenda. Tulipofika huko tukakutana na mganga mmoja. Mganga akaniambia hivi, unichuma ulete.
Kwa Kisarawe.
Akaniambia hivi kwamba aje pale kwenye duka langu, avunje mbele ya kibaraza pale, azike kitu. Akishakizika biashara itaenda sawa. Akaniambia nimpe 200,000. Akaja akafanya hivyo, lakini ile hali bado haikuisha.
Alizika nini pale?
Alichukua nazi akaiandika makuruani pale, akaiandika na maandishi fulani, akawa ameizika pale, akasoma madua yake pale, akamwaga madawa mengi sana pale usiku wa manane. Baada ya hapo akawa ameondoka zake, lakini sikuona mabadiliko yoyote. Vita iko pale pale, vita ni vikali. Kadri siku inavyozidi kwenda, mimi nazidi kudrop, kurudi nyuma. Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anakujaga pale kazini kwangu. Yule jamaa alikuwa ananunua udi. Udi tu, hanunui kitu kingine. Mimi nikachukulia ni msela, ni mvuta bangi, kwa sababu wavuta bangi wengi akiwa yuko ghetto anakula bangi, afu anaishi katikati ya nyumba za watu wengine, anajikuta lazima achome udi ili kuchanganya harufu ya udi na bangi, sisikiki kwamba kuna bangi umekupotezea. Ila siku moja nikamuuliza, oya, mbona kila ukija kwenye biashara yangu unanunua udi? Mbona ununui kitu kingine jamaa yangu? Kwani wewe ulagi? Wewe si ni mteja wangu unanionyesha? Njoo nunua unga, nunua kitu kingine. Akacheka sana. Afu kaniambia, aisee, hapa kwako kuna shida sana. Anacheka afu anafanya, anapiga piga chafi pale. Ishara za majini majini hivi. Kama anataka kupandisha hivi, ananusa nusa ule udi, anafanya fanya, anapiga piga machafi hivi. Kama jomba, mbona sikuelewi? Kuna nini kwani? Akamwambia, aisee, njoo kiwandani. Kiwandani wapi? Kilingeni. Akanielekeza. Babu yangu mimi ni mganga, sisi ni watu wa Tanga. Mimi na majini Simba. Si vitu gani? Njoo bwana jioni, mzee atakwambia kila kitu. Kweli bwana, kwa sababu ukiwa na shida, ukiambiwa na mtu kwamba uende sehemu popote unaweza ukaenda. Ndio maana kuna binadamu hata kuzimu wamefika. Kwa nini? Wanahitaji kutatua matatizo yao. Kuna watu leo mpaka wamelishwa mavi. Nini? Anataka kupona. Anataka kuvuka. Mtu leo ameambiwa kwamba atakuwa analala na nyoka ndio mpenzi wake. Na analala naye kwa sababu ya pesa. Kwa shida zinaweza kukusababisha ukafanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Yani watu wanalala na mama zao na dada zao, watu wanageuzwa na baba zao kinyume na maumbile kwa sababu ya pesa, ni siri ya familia. Kwa hiyo mimi nikaenda, kufika pale yule mzee kabla hata sijamwambia nataka nini, akaniambia vua silver hizo. Nikamwambia silver ziende wapi? Hizi siwezi kukuachia. Hizi ni hela. Zile silver zote zilikuwa kama milioni 1.5. Kama hizi siwezi kukuachia. Akamwambia hapana, majini yangu hayapendi silver. Kwa vua. Alafu akanipa kitambaa cheusi. Kwa hiyo zisiwake wake pale nizifiche. Sio akisema ni mizimu, sio ilikuwa ipendi. Nikawa nimeficha. Akachukua bao. Kuna ramli za aina nyingi. Mimi ramli ile niliyoiona ilikuwa ni bao. Alichukua bao, akaanza kuniuliza unaitwa nani? Nikamtajia herufi za majina yangu, akaanza kuziandika moja moja, huku anazitenga kwenye vile vibao vilikuwa ni vipapi. Kila kipapi anaandika herufi moja. Na chaki za rangi tofauti. Alipomaliza, sasa anayoniambia ni ya kweli. Ananiambia kuhusu Arusha, kuhusu fedha nilizo nazo, ananiambia. Baadaye mimi katika yale maisha mama yangu mkubwa alikuwa ananifanyia, mama mkubwa kuna vitu ambavyo ni vigumu sana alikuwa ananifanyia mama mkubwa wangu.
Hello. Niko na shoot mpaka sasa hivi.
Sasa katika vile vitu ambavyo alikuwa ananifanyia,
Ngoja nitakupigia.
vile vitu ambavyo mama mkubwa wangu alikuwa ananifanyia, kuna siku moja nilijikuta nimemjibu jibu ambalo ni baya sana mama mkubwa.
Kanitamkia lugha mbaya. Tutaona kama utafanikiwa, utahangaika sana.
Mama mkubwa.
Alinikwaza. Alikuwa anapika. Mama mkubwa alikuwa anapika. Mimi nimemkosea. Mimi ni mwanae, ni mama yangu mkubwa. Yeye na mama yangu wamefuatana. Yaani sio kama ni walichangia baba tu au mama tu, walichangia mzazi mmoja, mama mmoja, baba mmoja. Lakini mimi nimemkosea, akanichapa na mwiko ambao una ugali, ambao ni wa moto, akanipiga nao. Nikamtukana sana, nikamwambia wewe sio mtu mzuri wewe, unaonekana hata ni mchawi. Huwezi kumpiga mtoto mwenzako hivi. Kwa akajikuta amekasirika, akanitamkia maneno mabaya. Sasa niko kwenye kilingi, lile mganga eti linaniambia mama yako mkubwa kuna maneno alikwambia. Kwa hiyo nikamwona ni mkweli, afu akaniambia umechafuliwa, unatakiwa uogeshwe, unafilisika, hivyo. Kwa akaniambia toa 70,000. Kanunue dawa. Toa 70,000 nikanunue dawa. Hizo dawa ndio zitasababisha wewe uwe msafi. Mimi nikachukua zile dawa. Nikampa zile fedha zile. Sikuchukua dawa, nikampa fedha. Akaniambia nenda kazini kwako. Itakapofika usiku wa saa 4 funga biashara yako, njoo hapa. Tukutana na dawa nyingi sana hapa. Wewe ni mchafu, umechafuka, natakiwa nikuoshe. Nikakubali. Kaenda kwenye biashara yangu. Mawazo ni mengi ambayo yamenijaa kwenye kichwa changu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa na pesa nyingi. Alafu ninajiona nafilisika kwa macho yangu, naona kabisa kwamba maisha yangu yanafikia mwisho. Najiuliza, baada ya maisha kutokuwa na pesa nitafanya nini? Kwa sababu ninaona ishara, dalili zote za kuwa peke yangu bila pesa naziona mbele yangu. Kwa nawaza nini kitanitokea nikiwa sina pesa? Nishazoea kuishi vizuri, kuwa na fedha. Niko naenda dukani kwangu, moyo wangu kaanza kuwa unainama. Hata mtu akiniangalia tu anajua kuna tatizo ambalo nalipitia. Najifariji na vileo, kunywa vileo, wanawake sitaki kwa sababu ya zile stress nilizonazo. Kunywa pombe tu nalala. Sasa kitu ambacho nilichokishangaa, waganga sio watu wazuri.
Kwa nini?
Mganga sio mtu mzuri. Mimi nimeenda pale kwa mganga. Mganga nikakuta masufuria makubwa, yale maguduria yale ya kupikiaga machakula hata kwenye mabodi hivi. Brother, yamejaa dawa, yanachemshwa matatu. Afu namba yanakuhusu. Haya maji sio kama unaoga hivi, unaoga na mvuke. Kwa hiyo unatakiwa yachukuliwe. Alafu kuna kigoda nimepewa. Alafu yanawekwa katikati ya miguu yangu, naitanua miguu. Alafu linachukuliwa lishuka, inaitwa nyungu, kupigwa nyungu. Linachukuliwa lishuka lizito ambalo yani ule mvuke huwezi kutoka kwenda popote. Alafu naliinamia lile sufuria hivi, ule mvuke, yani maji yanachemka hivi, unajua mvuke lakini unapochomaga maji yanachemka, yanachemka, ikishushwa tu pa pa pa, nishafunikwa. Ule mvuke wote unaingia kwenye mwili wangu. Brother, niliona ni jehanamu ya moto. Niliona kama ndo nachomwa moto mimi. Ule moto uliisha kwenye mwili wangu. Yaani sijamwagiwa maji, lakini mwili mzima ni kama nimenyeshewa na mvua, jasho. Afu mpaka maji yakapoa kwenye mwili wangu. Nachukua yale madawa ni kama mizizi mizizi na yapitisha kwenye mwili wangu, afu baadaye nakaa kwenye shuka. Sijui ni sanda ile nimekaa. Afu naambiwa nijisugue hivi. Ule uchafu unaotoka kwenye mwili mganga anautaka, ana kazi nao. Sufuria la kwanza ikawa hivyo, la pili ikawa hivyo, la tatu nikawa nimemaliza. Sasa ilikuwa ni usiku, kutokana na ile kazi ilikuwa ni ndefu, ikawa imefika kama saa 11 hivi. Saa 11 mganga ananiambia nivue nguo zote.
Uvue nguo?
Yeah. Cause kwanza nilikuwa mimi nimevua nguo kwa sababu nilikuwa naoga. Akaniambia unatakiwa uondoke hapa uende dukani kwako, lakini nguo unatakiwa uziache hapa. Nikamwambia kwa hiyo nitaendaje bila nguo? Nitatembeaje sasa bila nguo? Akaniambia hey, ndio hivyo tena, unavyozidi kuongea hapa anazidi kupambazuka. Kwa hiyo fanya chap kidogo hapo, uende zako duka ukiwa uchi, usiogope, hakuna mtu anayekuona.
Uonekani.
Ananiambia hamna mtu anayekuona, nenda, na ukienda usigeuke nyuma. Ukisema urudi utakuwa umeharibu, itabidi uanze upya kwa masharti mengine. Kwa hiyo nenda, fanya kiume, tetea Mali yako. Angalia fedha, usiangalie usijui mtu amekuona, usijui amekufanya nini. Waza maisha. Hapa ni mjini, kila mtu anafanya ya kwake. Huwezi amini. Nikajaa imani kutokana na maneno ya mganga. Nikaamini kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaniona. Nikamwambia naomba cheni zangu siziache. Ukisema niziache nitavunja masharti. Nipe niondoke nazo. Nikachukua cheni zangu nikazishika mkononi. Akanipa mayai matatu. Kuna sehemu, kuna kona. Akaniambia yani njia ya kupita shortcut ipo. Anaponielekeza anakusudia nipite barabarani. Kwa sababu ya ile njia panda. Nikifika pale nivunje yale mayai. Nipige, nikipiga huko nasema ewe mlango niletee wateja, mlango niletee wateja, mlango niletee wateja. Afu ninyoshe mpaka shop kwangu. Nika naenda naenda naenda.
Ukatoka uchi sasa. Kabisa.
Cheki hivi, da hiyo saa 11 ni kama asubuhi. Watu wanawahi kuchakarika kutafuta maisha. Foleni za watu wanawahi ili wawahi kazini. Wanafunzi wako barabarani. Mimi niko road bro. Ni kweli ni kama vile watu walikuwa hawanioni. Lakini nilipofika kwenye ile njia panda kuna mtu aliniona bana. Nikaona kabisa mbona huyu mtu ananiona? Kwa sababu gani? Amesimama ananishangaa. Nikifanya hivi naona ananiangalia, nikagundua bwana mimi naonekana. Pale ndio sasa hofu ikaniingia.